Bryceson oye! Katika tamasha la usomaji ndiyo shule pekee unaweza kukutana na mambo kama haya. Huyu jamaa ni mrefu kuliko mimi kama unavyoona, si mmeona? Haya mambo unayapata wapi? Bryceson katika tamasha la nini? La usomaji. Bryceson oye!
Picha mbalimbali kama mnavyoona, nyingine zimechorwa na wanafunzi na nyingine walimu wetu wamejitahidi kuzileta ili wanafunzi wapate kuona kwamba walimu wanatujali, na nyingine tumepata machapisho kutoka Room to Read kama hiyo hapo, na zile kule kanuni za usomaji wa vitabu, na nyingine tulizopewa na walimu wetu ni zile pale kama ile kule juu, hizi huku, na nyingine zilizochorwa na wanafunzi wetu. Na pia walimu wetu wamejitahidi kama picha zao zile pale za Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli na ndugu Jakaya Mrisho Kikwete. Asanteni sana kwa kuja kuona maktaba yetu na kuja kutusikiliza. Lakini pia wazazi, nawaomba mnapotaka kuja kusoma katika maktaba yetu, mnaweza kuja kumuona mwalimu wetu mkutubi mkuu, Mwalimu Madam Kawiche au Madam Lea, ambao wanaweza kutusaidia kuwazima vitabu, ambao husika na huduma zote za maktaba. Wasipokuwepo, mnaweza mkanikuta mimi nitakapowasaidia kuazima vitabu na kuwaelekeza jinsi ya hatua za usomaji wa vitabu. Asanteni sana.
Asante. Unaitwa nani?
Naitwa Loveness Boniface, nasoma shule ya msingi Bryceson katika darasa la 6.
Asante sana. Ni Mwalimu Elizabeth Joseph Lekule, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Bryceson. Namshukuru sana Mungu kwa siku hii ya leo, kwa jinsi ambavyo ametuwezesha kuifanikisha siku hii ya leo ya tarehe 22 mwezi wa 8. Ni siku ambayo kulikuwa na tamasha la usomaji vitabu katika shule yetu. Tamasha hili la usomaji vitabu ni tamasha ambalo linajumuisha vitu mbalimbali ikiwemo vipaji vya watoto na umahiri wao katika kusoma vitabu mbalimbali vya lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiingereza pia. Tamasha hili la usomaji wa vitabu sisi tumeliadhimisha kwa mara ya kwanza mwaka huu, lakini tulikuwa tunaliadhimisha miaka ya nyuma kwa kusimamiwa na shirika lisilokuwa la kiserikali ambalo linaitwa Room to Read. Hili shirika ndilo ambalo lilidhamini maktaba katika shule zetu mbalimbali za manispaa ya Ubungo. Kwa mfano, kwa awamu yetu sisi tuko shule 28 ambazo ziko chini ya huo mradi wa shirika la Room to Read. Kwa hiyo waga wanatoa mafunzo, wanatoa miongozo na wanatoa usaidizi wa kufuatilia kile ambacho wamekianzisha ni namna gani kinavyoendeshwa katika shule zetu. Wanatoa semina mbalimbali kwa madarasa ya darasa la kwanza na la pili, namna gani ya ufundishaji wa wale watoto, kwa sababu tunapowafundisha wale watoto wadogo namna gani ya kuandika, namna gani ya kusoma, namna gani ya kutamka matamshi mbalimbali, ndivyo ambavyo wanakuwa na wanakomaa wakiwa wanatamka matamshi vizuri ya lugha yetu fasaha ya Kiswahili. Kwa leo tulikuwa na mambo mengi, mojawapo ilikuwa ni kuwashindanisha watoto kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, kujua wamesoma vitabu vingapi, na baada ya kusoma vile vitabu, je, anaweza kuelezea kile ambacho alikisoma kwenye vitabu vile alivyosoma. Kwa tumepata watoto ambao wamesoma vitabu, kuna watoto wengine wamesoma vitabu 10, wengine wamesoma zaidi ya 10, lakini katika hivyo sasa anatakiwa aelezee kwa ufasaha kilichomo ndani ya kitabu, aeleze pia, aweze kutuambia mwandishi wa hicho kitabu na mchoraji picha kwenye kitabu hicho. Wamejieleza vizuri, lakini pia tulikuwa na utamkaji wa herufi, utamkaji wa silabi, uundaji wa maneno Kwa mfumo ambao wanafundishwa na Room to Read. Watoto wetu wameonyesha vizuri kabisa na wameonekana wameiva. Lakini pia tulikuwa na katika darasa la kwanza na la pili watoto wana, yani tunaposema huyu mtoto anasoma katika stadi inayotakiwa ni kwamba anatakiwa asome maneno kadhaa kwa dakika moja. Wastani wa maneno anayotakiwa kusoma mtoto ni maneno 45 kwa dakika moja. Kwa hiyo tulifanya hiyo pia kwa watoto wa darasa la kwanza na la pili, lakini watoto wetu mahiri, mtoto aliyesoma kwa spidi ya juu kwa darasa la kwanza amesoma maneno 60 kwa muda wa sekunde 35. Hali kadhalika darasa la pili pia amesoma maneno zaidi ya 45 kwa sekunde 45 pia. Lakini pia kulikuwa na vipaji mbalimbali, kuna vipaji vya watoto kuonyesha ngoma, kuna vipaji vya watoto kuonyesha talenti, karama zao mbalimbali ambazo wanazo. Nayo pia tuliwapa nafasi watoto wakaonyesha. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, tamasha letu lilikuwa zuri. Tumepata wazazi ambao wamehudhuria na tukaja tukawaeleza pia maktaba tulionayo hapa kwamba sio kwa ajili ya watoto tu, hata na wazazi nao wanaweza kuja kusoma kwa muda wao wenyewe. Kwa kweli ni kitu kizuri sana, na usomaji wa maktaba ndio unaojenga tabia ya mtoto ya usomaji. Tunasema mtoto mwenye tabia ya usomaji ni yule mtoto ambaye anapenda kusoma vitabu, anasoma kwa ufasaha na anasoma kwa spidi inayotakiwa. Kwa hiyo watoto wetu kwa madarasa ya la pili na la kwanza wameiva sana katika kusoma vitabu. Na tunacho kingine ambacho tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya huu mradi ni kwa habari ya watoto ambao hawajui KKK katika shule yetu. Kwa mfano kwa darasa la kwanza mwaka huu tulisajili watoto 272. Lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza hapa tuna watoto watano tu ambao hawajui KKK. Lakini sio kwamba hawajui kwa maana ya kutokufundishwa au kwamba ni tatizo la mwalimu, hapana. Wale watoto tumezungumza na wazazi wao, kidogo wana tatizo la kujifunza kwa taratibu, ni slow learners. Kwa hiyo tunajua kabisa tukiendelea kwa utaratibu huu tunaotumia, tukifika mwisho wa mwaka na wao pia nadhani watakuwa na umahiri huo tayari wa kuweza kujua hizo KK tatu. Lakini kingine tunachopenda kusema ni kwa ajili ya shirika letu la Room to Read. Kwa kweli tunawashukuru sana sana sana, yaani tunawashukuru mno kwa sababu wametuwezesha watoto wetu wamekuwa ni mahiri na wanapenda kusoma, na walimu wanafundisha watoto kwa njia ya ufundishaji ambayo mtoto hata kama ni mzito anaweza kuelewa. Lakini pia wametuletea machapisho mengi sana. Kwenye maktaba yetu tuna machapisho mengi sana zaidi ya 5,000 ambayo wametuletea. Machapisho yao wanayaandaa wao wenyewe na mengine wanashirikiana na Taasisi ya Elimu Tanzania TAE kuyaandaa. Lakini wanapoyaleta kwetu wanatuletea bure. Wanatuletea bure kabisa, lakini ni machapisho ambayo ni mazuri sana, yanahamasisha watoto kusoma kwa sababu yana picha ambazo zinavutia na maneno ambayo kwa ngazi ya watoto wa darasa la kwanza wana maandishi yao yale ambayo ni makubwa na yanawasaidia sana kuweza kusoma kwa urahisi. Kwa hiyo kwa sababu hiyo watoto wanahamasika sana kusoma. Kwa hiyo niwashukuru sana Room to Read kwa kutuletea mradi huu, na pia tuishukuru halmashauri yetu ya manispaa ya Ubungo kwa sababu Room to Read wao walichangia kwa kiasi na mkurugenzi naye akachangia kwa kiasi katika kufanikisha huu mradi katika shule zetu. Lakini mwisho sasa Room to Read ndo wanafikia mwisho wa kukabidhi mradi. Tunahamasisha sasa wadau wa elimu mbalimbali mahali popote pale walipo, watakapotusikia Waweze kuendelea kutupa machapisho mbalimbali kwa ajili ya kuweka katika maktaba zetu, ili yale yaliyoko kule yawe tuweze kuongezea mengine, kwa sababu hata yale yaliyoko kule usipoyabadilisha, yani yakawa ni yale yale kila wakati, watoto wanachoka, wanasoma alafu anakuja na maktaba akijua labda anakuja kupata chapisho jingine jipya, anakuta bado ni lile lile. Kwa hiyo haimpi tena ile hamasa ya kuingia maktaba mara kwa mara. Kwa watu waombe wadau wengine ambao wana uwezo wa kutusambazia machapisho waendelee kutusambazia machapisho katika shule zetu, ili watoto wetu waendelee kujifunza kwa umakini, waendelee kutumia maktaba zetu ambazo tumepewa nzuri, zisije zikawa tena hazina watumiaji.
Hili tamasha wazazi mnaweza mkaona kama ni jipya, lakini sisi waga tulikuwa tunalifanya, lakini kwa kuchanganya shule mbili. Na tulikuwa tunalifanya hivyo kwa sababu lilikuwa linaendeshwa na hawa wafadhili wa huu mradi. Kwa hiyo wafadhili wa mradi sasa hivi wametuona tumetambaa, tumesimama na sasa hivi tunaanza kutembea. Kwa hiyo na wao wanatuachia ili tutembee wenyewe. Sasa kwa maana hiyo wanatuachia tutembee wenyewe, wanataka waone tunafanya nini. Je, kile ambacho walituwezesha tunaweza kukiendeleza? Kwa hiyo leo tumeanza kwa mara ya kwanza, lakini niwape tu taarifa. Kila wiki ya tatu ya mwezi wa 8 tutakuwa tunalifanya hili tamasha. Wametuwezesha, wameiwezesha shule, lakini hali kadhalika wamekuwa wakifuatilia kwa karibu. Sisi waga tunaita ukaguzi, lakini wao hawahitaji ukaguzi, wanaita usaidizi. Usaidizi. Wao wamekuwa mara kwa mara wanatutembelea, wanaangalia na wale walimu wanaofundisha yale madarasa ambayo yako kwenye huo mradi. Nadhani mimi nitamtambulisha tu jina, lakini yeye atatuelezea kwa ufupi nini maana ya Room to Read. Madam Vicky Kagasheki, naomba usimame uwasalimie na utuelezee kidogo kuhusu Room to Read.
Kabisa tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha siku ya leo, siku ambayo ni njema. Nimependa mkuu amesema leo ni siku ya kihistoria kwa shule ya msingi Bryceson. Ni kweli kabisa, na kwa maisha ya watoto wetu leo ni siku ya kihistoria. Kwa jina langu naitwa Victoria Kagasheki, nafanya kazi na shirika la Room to Read Tanzania, na kwa shule hii ya Bryceson tunafanya sana kazi na walimu wa darasa la kwanza na la pili. Tokea mradi umeanza mwaka 2022 tulifanikiwa kuwapa mafunzo walimu wa darasa la kwanza, na kutokea hapo mradi wa usomaji ulianza kutekelezwa kwenye shule hii. Na baada ya hapo tuliendelea tukaleta na mradi mwingine wa maktaba. Nadhani wazazi wengine tuliweza kuingia maktaba muda fulani hivi, wale waliowahi, na tukasikia nini ambacho kinaendelea ama kinafanyika kule maktaba. Kule maktaba kuna vitabu mbalimbali na machapisho mbalimbali. Vile vitabu ni vya kutoka Room to Read, lakini pia pasenti nyingine ndogo ya vitabu ni ya kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania. Tumekuwa tukishirikiana na serikali kuweza kusaidia shule za msingi za serikali kuweza kupata maktaba ili kuhakikisha tunajenga tabia ya usomaji kwa watoto. Na hili ndio dhumuni kubwa la sisi Room to Read kama shirika. Ni shirika ambalo sio la kiserikali. Kwa hiyo tunashirikiana na serikali lakini pia na jamii kuhakikisha kwamba watoto wanaweza kujengewa tabia ya usomaji. Sisi Room to Read tunaamini kwamba mabadiliko katika dunia yanaanza na mtoto ambaye ameelimika. Hivyo hivyo tunaamini kwamba mabadiliko katika jamii ya hapa Bryceson ama jamii ya Mburahati yanaweza kutokea kama tu watoto watakuwa wamepata elimu. Elimu juu.
Kwa majina naitwa Razak Said. Nasoma darasa la pili katika shule ya msingi Bryceson. Nimesoma vitabu vingi maktaba, lakini nitaelezea vitabu viwili. Nitaelezea kitabu cha Ujanja wa Langutani. Langutani na baba yake waliishi karibu na mlima mmoja. Kwenye mlima huo waliishi nyani. Langutani na baba yake walilima mahindi kwa ajili ya chakula chao. Nyani walikula mahindi yale. Langutani na baba yake waliweka uzio.
Waliweka nyaya zenye ncha kali na kamba zenye miba. Langutani na baba yake waliweka nyaya, wale nyani walivunja uzio huo. Langutani na baba yake walikasirika. Siku iliyofuata Langutani na baba yake walienda shambani. Walilima kwa bidii shambani. Walivyorudi Langutani alioga. Alipomaliza kuoga, wale nyani walikuja. Shida yao ilikuwa ni kudumbukia kwenye maji tena na tena. Langutani na baba yake, wale nyani walikuja tena na kudumbukia. Shida yao ilikuwa ni kudumbukia tena na tena. Langutani na baba yake walikasirika zaidi. Ghafla Langutani alipata wazo. Aliwawekea majani ya upupu wale nyani kwenye yale maji. Na wale nyani walikuja usiku ule. Walivyokuja, shida yao ilikuwa ni kudumbukia kwenye maji. Walidumbukia kwenye maji pocha. Baada ya muda mfupi walianza kuwashwa. Wakawashwa, wakawashwa na kuwashwa. Walijikuna na kujikuna. Langutani na baba yake walicheka. Wale nyani waliondoka usiku ule ule. Tangia hapo Langutani na baba yake hakuwa na usumbufu mwingine tena. Hakuwa na usumbufu mwingine tena. Mwandishi ni Langutani Christopher Makubeli.
Hongera sana. Kitabu kingine.
Kitabu kingine, viumbe hai katika maji. Viumbe mbalimbali huishi katika maji. Chura huishi katika maji, kaa huishi katika maji, samaki huishi katika maji, pweza huishi katika maji, kasa huishi katika maji, nyangumi huishi katika maji, mamba huishi katika maji, kiboko huishi katika maji. Maji huvipatia viumbe wengi uhai. Inatufundisha tuwatunze wanyama wetu.
Haya, alafu tusichafue mazingira ili tuwe na vyanzo vya maji, wanyama wapate kuishi. Kweli sio kweli? Haya, asante sana. Shangilieni. Bryceson safi sio safi? Shule ya Bryceson safi au sio safi? Walimu wa Bryceson je? Bryceson safi sio safi? Walimu.
Jina langu ni Victoria Kagasheki. Mimi ni mkufunzi wa usomaji kutoka shirika la Room to Read Tanzania. Leo nipo hapa shule ya msingi Bryceson, kuna tamasha la usomaji. Jamani, tamasha la usomaji hapa ndio kwanza limepamba moto. Watoto wanaonyesha vitu mbalimbali ambavyo walimu wao wanawafundisha, lakini pia vile vile watoto wanaonyesha ni jinsi gani wananufaika na maktaba ambayo ipo ndani ya shule yao. Jamani, shule ya msingi Bryceson ina maktaba ambayo hii maktaba imesheheni vitabu vya aina mbalimbali. Hii maktaba imesheheni vitabu vya hadithi vya aina mbalimbali, tena ngazi tofauti tofauti. Tuna vitabu vya Kiswahili, lakini pia vile vile tuna vitabu vya Kiingereza. Ehe, watoto wetu wanapata maarifa mbalimbali kutoka kwenye vitabu vya Kiswahili, lakini pia wanapata maarifa mbalimbali kutoka kwenye vitabu vya Kiingereza. Jamani, maarifa mengi yamefichwa kwenye vitabu. Masomo mengi mazuri yamefichwa kwenye vitabu. Tusiwaache watoto wetu wakakosa hii fursa jamani. Hakikisha hata kama mtoto wako hawana maktaba kwenye shule yao, mzazi hakikisha unamnunulia mtoto wako vitabu aweze kujisomea vizuri, kwani kuanza kumzoesha mapema akiwa na umri mdogo kujisomea vitabu mbalimbali vya hadithi mbalimbali vitamjenga huyo mtoto kuwa na tabia ya usomaji. Lengo kubwa la maktaba ambayo mnaiona shule ya msingi Bryceson ambayo imewekwa na shirika letu la Room to Read ni kwamba lengo lake ni kutaka kukuza tabia ya usomaji kwa wanafunzi. Tabia za usomaji kwa wanafunzi ikikuzwa kwa kutumia hivi vitabu vya hadithi mbalimbali, hawa watoto masomo mengine kuyasoma itakuwa rahisi sana. Lakini pia vile vile nadhani mimi na wewe tunajua ya kwamba ukitaka kumficha Mwafrika, especially sisi wa Tanzania, vitu vizuri sana, basi wewe viweke kwenye vitabu. Ninaomba Kama wewe hukupata fursa ya kupata maktaba kipindi hicho, hukupata fursa ya kusaidiwa vitabu vya hadithi ili kuweza kujenga tabia yako ya usomaji kipindi hicho, ninaomba kwa mtoto wako iwe tofauti. Hakikisha unamsaidia mtoto wako aweze kujenga tabia ya usomaji kuanzia akiwa umri mdogo. Hii itamsaidia yeye kuwa msomaji wa kujitegemea, na hakika utayafurahia matunda yake, kwa sababu hata darasani huyo mtoto atafanya vizuri sana, maisha yake kitaaluma yatakwenda vizuri ngazi kwa ngazi. Asante sana. Lakini pia kama una maktaba shuleni kwako, wewe ni mwalimu wa sekondari au ni mwalimu wa shule ya msingi na unatamani kuwezeshwa vitabu mbalimbali, mfano kama vya Kiingereza, sisi Room to Read tupo. Ninaomba tuwasiliane kwa namba za ofisi 0758 90 99 69. Tuwasiliane kwa namba ya kiofisi 0758 90 99 69. Room to Read tunasema kwamba mabadiliko ya ulimwengu huanza na mtoto aliyeelimika. Kwa hiyo na mtoto aliyeelimika ni lazima awe na tabia ya usomaji, ambayo tabia hii inajengwa maktaba kwa kupitia vitabu mbalimbali vya hadithi. Asante sana na nikutakie usomaji mwema wa vitabu vingine vingi. Asante.
Asante. Kwa jina naitwa Mwalimu Philemon Nicholas Sengo, mwalimu wa shule ya msingi Bryceson, ni mwalimu wa michezo, lakini pia mimi ni mwenyekiti wa jukwaa la walimu wazalendo manispaa ya Ubungo. Hivyo leo shuleni kwetu tumewakaribisha wageni mbalimbali wakiwemo wazazi, wanafunzi kujionea tamasha la usomaji wa vitabu. Kama ulivyoona, maktaba hii ilianzishwa mwaka 2021 kutoka shirika liitwalo Room to Read ambao wametujengea hii maktaba. Kama unavyoona, imetoa fursa kubwa sana kwa watoto kuja kujisomea vitabu, na kwenye tamasha leo tumejionea jinsi watoto walivyokuwa mahiri wa usomaji wa vitabu mbalimbali kutoka darasa la kwanza mpaka darasa la saba, na imeonyesha zaidi zaidi wazi kabisa wazazi pia wanashiriki, wanatembelea kusoma vitabu vya maktaba, kwa sababu tu watoto wakirudi nyumbani wanahadisia vitabu walivyosoma shuleni. Wazazi wanavutiwa, wanasema hicho kitabu ngoja nikakione, kitabu kimeandikwa Chai ya Salumu ni kipi hiyo, ngoja nikakisome na mimi. Mtoto anamhadisia mama yake Chai ya Salumu inazungumzia habari ya kuhusu Salumu kujifunza kupika chai. Naona mwingine anasoma kitabu kimeandikwa Gari Yangu, kama hiki ambacho nimekishika hapa. Kwa mzazi anataka aje aone kitabu Gari Langu kimeandikwaje, naye anakuja akisome baada ya mtoto wake kumhadisia. Lakini tuna vitabu vingi maktaba. Kuna kitabu kimeandikwa Muogo na Mchikichi. Mtoto anahadisia nyumbani, mzazi anavutiwa, anasema ngoja na mimi nije kione, sababu tumewatangazia wazazi wanaruhusiwa kutembelea maktaba na kusoma vitabu. Kwa hiyo kuna vitabu vingi, kuna kitabu kinaitwa Kipepeo Mwenye Njaa. Kwa hiyo mzazi anavutiwa, Kipepeo Mwenye Njaa inakuwaje? Anakuja na kisoma. Kwa hiyo tuna wazazi wengi, tuna kitabu pale cha uazimishaji, tuna hata wazazi pia wanakuja kujisomea vitabu, na leo umejionea dhahiri shairi pale wazazi wengi wamekuja kushiriki kwenye tamasha letu la usomaji wa vitabu, na hii imepelekea kwamba hata utoro shuleni kwetu umekuwa unapotea, kwa sababu mtoto anasema mimi nisipoenda shule nitakosa kusoma vitabu. Kuna vitabu vingi sana. Kuna kitabu kinaitwa Akida na Ndoano, kitabu kama hiki. Kwa mtoto ambaye akisoma anasema mwenzangu jana akasoma Akida na Ndoano, kesho mimi nataka niwahi na mimi nikasome Akida na Ndoano. Huyo amenihadisia, lakini nataka nikisome mimi mwenyewe nijionee Akida na Ndoano kinasemaje. Lakini kuna kitabu kingine Kinyonga Mpelelezi. Watu wengi wanavutiwa nacho kwamba Kinyonga Mpelelezi ni kinyonga namna gani, anataka asome na yeye akielewe kwa kirefu kinazungumzia nini. Kwa hiyo ukiangalia kuna vitabu vingi sana, zaidi ya 1000 aina mbalimbali za vitabu ndani. Kuna kitabu kingine kinaitwa Dogo na Sisimizi Jasiri. Dogo na Sisimizi Jasiri ngazi ya 4, wanasoma wanafunzi wa darasa la 4 na la 5. Hii vitabu watoto inawapelekea kwamba waache utoro, wasikose kuja shuleni ili wajisome hivi vitabu. Viko vingi. Kwa wiki mtu anaweza akasoma vitabu 6 mpaka 7 kwa wiki moja. Kwa hiyo unajikuta kwamba ndani ya mwaka anaweza kusoma vitabu vingi vingi anavyoweza yeye.
Asante, asante sana.
Tamasha la usomaji wa vitabu katika shule yetu ya msingi Bryceson. Karibu sana. Mradi huu wa maktaba ulizinduliwa rasmi na shirika la Room to Read mwaka 2023. Wakati huo mwalimu mkuu wa shule hii alikuwa Bi Aplonia Kiwango. Tunashukuru sana kwa mradi huu, tangu umeanzishwa umetusaidia mambo mbalimbali, Kupunguza utoro wa watoto shuleni, kwa sababu watoto baada ya masomo ya kawaida wanafika katika maktaba na kujisomea vitabu mbalimbali vya hadithi kama mnavyoona mbele yenu, kwa lugha ya Kiingereza na kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo hii imeleta mvuto wa watoto kupenda mazingira ya shule. Na katika maktaba yetu tunatoa huduma siku za kazi, Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwa upande wa wanafunzi tumewapangia ratiba. Siku ya Jumatatu tunatoa huduma baada ya masomo kwa wanafunzi wa darasa la kwanza na la pili. Siku ya Jumanne tunatoa huduma kwa wanafunzi wa darasa la tatu baada ya muda wao wa masomo. Siku ya Jumatano darasa la nne, siku ya Alhamisi darasa la tano, siku ya Ijumaa darasa la sita na la saba. Lakini muda wowote kuanzia saa 9 mpaka saa 12 jioni tunawakaribisha majirani wanaotuzunguka, wazazi, walezi na mtu yeyote anayejisikia kupata kupumzisha akili kwa njia ya kujisomea vitabu, tunamkaribisha katika maktaba yetu, anaweza kujisomea. Vile vile tunaazimisha vitabu kwa mtu au mwanafunzi yoyote ambaye anahitaji kwenda kujisomea nyumbani. Tuna utaratibu maalum ulioko maktaba chini ya uongozi wa mimi mkutubi mkuu na mwenzangu, tunaazimisha vitabu kwa jamii yote inayotuzunguka. Kwa hiyo tunawashukuru Room to Read, tunawashukuru uongozi wa Manispaa ya Ubungo kutuletea mradi huu ambao umeleta motisha nzuri kwa wanafunzi wetu, walimu, sababu vitabu hivi vina hazina nyingi. Kwa hiyo ni burudani ambayo inaleta hata afya ya akili. Baada ya kuchoka, unaweza ukaingia ukachagua kitabu kimoja cha hadithi ukajisomea. Karibuni sana, tunawapenda. Na leo ndio ilikuwa sherehe kubwa ya uzinduzi wa usomaji wa vitabu katika eneo la shule ya msingi Bryceson. Asanteni kwa kunisikiliza.
Jomba usiniguseguse, niache nitafuteni. Maktaba imeingia, niache tafuteni. Maktaba imeingia, niache tafuteni. Jomba usiniguseguse, niache nitafuteni. Jomba usiniguseguse, niache nitafuteni. Mimi mimi Jomba usiniguseguse, niache nitafuteni. Jomba usiniguseguse, niache nitafuteni. Mimi mimi Jomba usiniguseguse, niache nitafuteni. Mimi mimi Filimbi.
Tuandaliwe vijana vema, tukiandaliwa vijana vema, tutalijenga taifa letu.
Vipi babu? Vipi?
Tuandaliwe vijana vema, tuandaliwe vijana vema, tukiandaliwa vijana vema, tutalijenga taifa letu.
Oya, niambie. Mimi namtumia nini? Sijafungua.
Tuandaliwe vijana vema, tuandaliwe vijana vema, tukiandaliwa vijana vema, tutalijenga taifa letu.
Ah. Sasa hivi ni kweli tunaanza la kwanza. Tunaanza sasa hivi. Ile nimetaka hii tu kwa sababu
Siku ya leo kweli ni furaha, siku ya leo kweli ni furaha, twafurahia maktaba yetu, nao walimu wana furaha.
inahusu ile baadaye ufunguzi tu. Watacheza baadaye. Sasa hapa napiga kwanza ya kwanza, la pili, la tatu. Nataka ngoma. Nataka ni vitu vingi, kwa inabidi niharakishe sana vikundi vile. Sasa hivi nataka niwapeleke. Tumechelewa, tutakuwa tumalize saa 8, tumeanza saa 3. Ipi?
Siku ya leo kweli ni furaha, siku ya leo kweli ni furaha, twafurahia maktaba yetu, nao walimu wana furaha.
Ndio maana nakwambia wakitoka wale wanaingia la kwanza, pili na la tatu, afu wanakuja. Vyote vivyo nitavifikisha na watoto wameshasubiri wote. Kuna muda wanawatoa. Tunasubiri wamalize wote. Tena tu wana delay delay hao na wakata. Nikiona wanashangaa shangaa tunawakata. Tunawakata watano. Hawana ratiba. Hawana. Ndio maana nimekwambia hawana. Mwenyekiti. Ndio, habari za leo? Kwema kwema. Ndio.